Na basi tukianza na taarifa ni kwamba kulikuwa na kizaazaa katika afisi za kaunti ya Nairobi baada ya baadhi ya wawakilishi wa wadi kujaribu kumwondoa kwa lazima Spika Beatrice Elachi kutoka afisini. Wiki jana wawakilishi hao wa wadi walipiga kura kumwondoa Elachi kama spika wao.
Hata hivyo, Elachi alielekea mahakamani kuzuia kuondolewa kwake hadi kesi iliyowasilishwa mahakamani itakaposikizwa hapo kesho. Na hivi sasa tuungane naye na mwanahabari wetu Makori Ongechi ambaye yuko nje ya jengo hilo ili aweze kutueleza kinachoendelea.
Naam, Sodakta Rashid na Mwanamisi, mnavyosema kwa sasa nipo ama nimesimama nje ya jengo la City Hall ambapo vurugu hiyo iliyohusisha wawakilishi wa bunge katika kaunti ya Nairobi ama wawadi katika kaunti ya Nairobi wakitaka kumfurusha na kumwondoa ofisini spika wa bunge la kaunti hii Beatrice Elachi. Labda kwa ufupi ni kwamba wakati ambapo Elachi alitaka kuingia asubuhi ya leo kupitia lango ambalo liko nyuma yangu, ni kwamba baadhi ya wawakilishi hao walivamia na kuhakikisha kujaribu kumzuia kutofikia ndani ya bunge hili, lakini baadaye alifanikiwa kuendelea na kufika katika afisi yake ambapo pia wawakilishi hao wa wadi tofauti katika kaunti ya Nairobi walimwandama na kutaka kumfurusha kutoka afisini humo. Na kama ambavyo mulisema, ni mzozo ambao umeshuhudiwa tangia wiki jana, wakati ambapo wengi wa wawakilishi wadi hao walipiga kura ya kumwondoa afisini Beatrice Elachi ambaye pia alifululiza mahakamani na akapata amri hiyo ya kumwezesha kuendelea na shughuli zake ambazo hivi leo zimekwama kutokana na kwamba wawakilishi hao wamekataa. Rashid na Mwanamisi, jambo la muhimu kwamba ni kwamba tumejaribu kuzungumza ama kuwapata baadhi ya wawakilishi wa wadi ambao walishiriki ndani katika hatua hizo za kumfurusha spika wao, na ikawa kwamba ni vigumu kwao kuzungumza nasi kwa sasa. Hatujui ni kwa nini, labda wengi wao wameonyesha uoga fulani kutokana na jambo hilo ama kutaka kujiepusha. Lakini pia Beatrice Elachi kwa sasa amebakia ndani ya afisi yake. Utakumbuka kwamba maafisa wa polisi pia walipenyeza na kuingia katika ndani ya bunge hili wakijaribu kuondoa pia na wanahabari ambao walikuwa wamekita kambi tangia majira ya asubuhi. Hapa nje ya jengo la City Hall, Rashid na Mwanamisi, ni kwamba tumeona tayari magari ya polisi kama vile matatu hivi ama mane, ishara ya kwamba pengine ikiwa vurugu hiyo itaendelea, basi maafisa wa polisi huenda wakaingia ndani labda kujaribu kuzuia vurugu hiyo isiendelee. Lakini kwa sasa ningependa kuzungumza angalau na wananchi wa kaunti ya Nairobi, mmoja au wawili waweze kutupa maoni yao. Kumbuka kwamba kuna wale ambao wamejitokeza hapa nje ya jengo hili labda kufuatilia kwa taarifa hiyo karibu, ukizingatia kwamba ni wapiga kura. Jamaa, ningetaka ujitambulishe alafu tuambie wewe ni mpiga kura wa wapi na unafanya nini nje ya jengo hili la City Hall.
Kwa majina naitwa Absalom Odhiambo, mimi ni mpiga kura kutoka Ruaraka. Tumeona kizaazaa iko hapa. Kitu ningependa kusema, Nairobi kuna mchezo mingi sana in terms of MCAs. And what they did that day ilikuwa ni kazi mzuri. Nairobi hatutaki mchezo. Yezi kuwa ni mtu ana control Nairobi ndani na kuna ma MCAs. Kwa hivyo nataka kuambia ma MCAs hiyo kitu mlishikilia iko sawa. Nairobi lazima tuende mbele. Huwezi linganisha Nairobi na Kakamega. Nairobi tuko chini, na ndio capital city of Nairobi. Kwa hivyo nataka kuambia MCAs wale elected not nominated. Be serious, my friend. Kama ni kubadilisha Nairobi inafaa ibadilishwe. Asante.
Maoni mazito hayo ya mmoja wa wapiga kura katika kaunti ya Nairobi ambaye anapiga sauti sana. Labda wa mwisho, jamaa, labda wewe ni mpiga kura wa wapi na unafanya nini nje ya jengo la City Hall, labda ukifuatilia taarifa hii ya kuondolewa kwa Beatrice Elachi?
Kwanza mimi ni mwanabiashara hapa Nairobi na mimi mpigaji kura Embakasi West, na kitu mimi ningesema hii kuondolewa kwa Beatrice Elachi, sisi kama wafanyabiashara wa Nairobi tunaisupport. Kitu cha kwanza tunataka independence from the county assembly na executive. Hii mambo ya political parties ina groom nini speaker, ina groom governor. Hao wabunge wa county wanafaa waachiliwe, wachague mtu wenye wanataka, si wa chama, vyama za kisiasa zinawasukumia viongozi kwenye nini, kwenye bunge.
Safi. Rashid na Mwanamisi, utakumbuka kwamba pia gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sema kwamba hakuhusika kwa njia yoyote ile hatua hiyo ya wapiga ama wawakilishi wa wadi hawa katika kaunti ya Nairobi kupiga kura ya kumwondoa spika wao, na pia akasema kwamba pia yeye hatishiki na ile hatua kwamba kulikuwa na njama ya kupiga kura pia kumwondoa afisini. Kwa hivyo tutazidi kuangazia. Utakumbuka kwamba mwenzetu ama mwanahabari mwenzangu pia Enoch Kole yupo ndani ya jumba hilo. Tutafuatilia taarifa hii kwa karibu na kisha kumwarifu mtazamaji wetu kwa kina katika taarifa kuu saa 1 na saa 3. Kwenu studio.
Hivi ina maana kwamba Makori, wewe sijui kama ulikuwa ndani, maanake kuna wanawake wawili pale tuliwaona wakipaza sauti zao, na bila shaka wengi wangependa kujua wanawake wale ni kina nani. Wao pia ni miongoni mwa wawakilishi wa wadi, na kuna mmoja pale alikuwa anasema anaelekea hospitali, sijui amekwenda hospitalini ama bado yuko pale, na ni kipi ambacho kilijiri mpaka kizaazaa kile kikashuhudiwa namna ile?
Mwanamisi, kama ambavyo unauliza, wale wote ambao walikuwa huko ndani ni wawakilishi wa wadi tofauti katika kaunti ya Nairobi, ikiwa ni pamoja na akina mama wale ambao
Endelea Makori, tunakusikiza.
Nasema kwamba wale ambao ulikuwa unasema ni kama ambavyo nilikuarifu ni kwamba ni baadhi ya wawakilishi wa wadi ambao walikuwa wamejitokeza kule bungeni, na labda mvurugano ambao ulizuka na kusababisha baadhi yao kupata maumivu, akiwa kwamba wakitaka kuondoka pale ndani, labda akielezea kwamba ataenda hospitali. Kwa hivyo, lakini mvurugano huo umepungua kwa sasa, Mwanahamisi, na tunaarifiwa kwamba tayari maafisa wa polisi baadhi yao wamepenyeza na kuingia katika huko ndani, utulivu ukianza kurejea kwa karibu. Tutafuatilia taarifa hiyo, Mwanahamisi, lakini ni kwamba wote ambao walikuwa huko ndani kwa wakati ule isipokuwa wanahabari ni wawakilishi wa wadi tofauti katika kaunti ya Nairobi.
Haya, asante sana Makori.